Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na kutumeni tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku ya pamoja na mkewe bwana, maisha ya raha na burudani.
Yep. DC naenjoy sana.
Katika watu pia ambao wanaishi pia maisha fulani good, huyu jamaa yumo.
Ya, nani Mwijaku? Yeah, of course. Anajitahidi sana
Ila sasa inasemekana kwamba mwanamke ndo kama ana play part kubwa sana.
kwenye maisha. Amesema semekana hivyo mwanamke ana pesa kuliko jamaa.
Jamaa
Kwani atakuwa ni mfanya biashara huyu eti?
atakuwa mfanya biashara sasa.
Sasa sema kwamba alimnunulia ST nini gari ana gari Crown.
Ile crown nini
Alimnunulia ndinga, vile vile bado ana mpango kumnunulia nyumba, kumjengea.
akumjengea,
Kwa maana yake unaona mwanamke anapambana. Mwijaku yuko proud, anasema kwamba ya anijengea nyumba. Mke wangu nataka nijengee nyumba sasa hivi.
lakini anasema kwamba kila mwezi aga anamwekea kwenye akaunti yake milioni 1.
Kwenye akaunti yake mimi. Sasa maana yake labda ndio hizo hizo pesa ambazo Mwijaku anamtunzia, anampa mke wake, mke wake amejiongeza sasa kwamba acha nimjengee na mume wangu nyumba kwa pesa ambayo ananipa. Inawezekana. Mwijaku yuko happy, yuko proud na mke wake sana.
Sasa bwana Mwijaku kaweza kupost hapa video bwana ambayo inamuonesha akiwa ndani yeye pamoja na mkewe. Huyu mwanamke anapewa sana hongera na watu kwamba ni mwanamke ambaye anaonekana yuko smart na ana moyo sana kuishi na Mwijaku.
Kumvumilia Mwijaku mpaka ukatoboa mkafikia hatua hii, basi wanampa big up sana.
Wanampa big up sana. Jamani, kuna video hapa sasa, hebu tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona Mwijaku bwana hapa anachukua simu, anamuonesha mke wake alafu anampa simu. Kwa hiyo Mwijaku kumbe anajiamini bwana, kwenye simu yake hamna madudu.
Sasa ya maana kawaida tu hiyo. Hiyo kwa masuala ya kunani, unajua siku hizi nchi mambo yashabadilika. Mtu anasajili line nyingine anakuwa nayo, anapokuwa kule nje anachomeka, anaweka, anafanya mitikasi zake zote nini fresh nini, anamaliza nini, kama ni kuongea mchepuko kufanya nini nini, hiyo ndo namba shaga hapa hadi mchepuko zake kwamba bana namba yangu ni hapa.
Aliiweka.
Akitaka kurudi nyumbani anachomoa line, anamwachia mke wake. Kwa hiyo mke wake anaweza kashinda hata ndio siku kwamba mimi nabadilishana simu na mke wangu, anaweza kukaa nao siku mbili siku tatu, kumbe line ndo haipo.
Kupa na kalai.
Sema mangu ni mwaminifu yani, simu yake sioni ikipigiwa, sioni nini, kumbe ana line ambayo wewe mwanamke huijui. Kwa hiyo siku hizi wanafanya hivyo, hata wanawake siku hizi wako hivyo, nisajili line kingine hii haka ndio nitakuwa mtu akinitongoza nampa namba hii. Siku nikiwa ni nini naweka, wakinitafuta fresh.
Bwana Mwijaku akaja akasema, fakti, Mungu ambariki mwanamke ambaye yuko nyumbani weekend hii. Mungu ambariki mwanamke ambaye hayupo bar au club akitwerk kwenye dance floor na ambaye hataamkia lodge au ghetto kwa black brother for casual sex huku akiwa na hangover, na ambaye atakuwa nyumbani akimwabudu Mwenyezi Mungu na kumshukuru muumba wake, au akila matunda na mwenzake wa halali kama ambavyo anafanya yeye.
Okay.
Anasema trust me, wewe sio mshamba ila ni real queen na wife material. Tafadhali sema hello DC kama wewe ni mmoja wao uliyetulia home. Hashtag DC's wife, hashtag good night.
Okay. Kwamba hongera sana kwa madada wote ambao watamkia kwao, na sio wale ambao wanakuta anatoka ghetto kwa mwamba, anatoka lodge, hapo yuko vibaya.
Alafu yuko na hangover.
Natamani nipate supu kwanza hapa, ni pombe jana. Kwa na hapa big up sana wale wote ambao watamkia makwao, wapo nyumbani na wapenzi wao, vitu kama vile, na sio kwenda club. Hizo ni starehe za mtu. Kuna mtu anaenda, sio, wanasema kuna wimbo gani sio kama sio kila mwanamke ndaye ba anaenda kujiuza, sijui ni vitu kama hivyo.
Ni malaya. Sio kila mwanamke anaenda baa ni malaya. Sio kila mwanamke anaenda baa anajiuza. Wengine waenda baa kwa starehe zao.
Ni kwa starehe zao binafsi.
Watonga pepeta wanaita.
Kwa maana yake kuna wengine wanaenda kule, waenda kutoa mawao, mtu anamsonga, yani kwa kweli akili yangu tu nikasikiliza tu nikaangalia hata walevi wanavyocheza cheza mle na nifurahie afu nije nipumzike, kitu kama kile.
Yeah.
Hapa akaja akasema kwamba DC, mimi ni mmoja wao, nimetulia zangu home, namshukuru Mwenyezi Mungu. Arushazimu akaja akasema nakupenda sana Mwijaku. Mwijaku akaja akasema nakupenda pia. Kwa sababu kwamba mimi shabiki yako kaka. Mwijaku akaja akasema asante sana. Mwingine anasema kwamba ndoa ya Mojay ishapita tayari shehe. Mwijaku akaja akasema naam. Naam maam. Sahizi anajinyandulia huko bila kutumia kondom.
Ni Mwijaku bana. Kwa maana yake yani ukitumia kondom maana yake inakuwa sio halali, unaruhusiwa yani hata kama hujafunga ndoa au sasa ni kwa sababu kwa nini anasema kwamba anajinyandulia?
Labda unajua tu watu wanawake wengine. Hii yani mimi hamna kwenda na hivi hivi hadi nioe. Nikipata mimba.
Alafu ukanitelekeza. Okay, kwa sasa hivi ruksa. Kwa sasa hivi ni ruksa, wamebarikiwa.
Mwingine anasema kwamba sukule likiona hivi linaumia kweli. Dad.
Haji Manara.
Kwa sababu kwamba wewe hakika ni mume bora. Kari ya walio wa bora.
Kati ya walio bora.
Mkeo alikuwa anasema kati ya walio wa bora eti mkeo anaenjoy sana isekuwa na wewe.
Okay. Anafurahia maisha.
Nafurahia maisha. Mwingine akaja akasema kwamba wanaume wote tunatamani wanawake wa hivyo, ila tunaambulia wakina Gigimane.
Haya. Kwa hiyo tunatamani watu kama mke wa nani wa Mwijaku.
Mwijaku. Lakini tunaambulia Gigimane.
Huyo huyo tu wa kwako nakwambia, yani huwezi kupata mwanamke ambaye unayemfikiria kichwani kumbatisha ni mara chache sana, lakini unaweza kumpata mwanamke ambaye ana mapungufu fulani ukamtengeneza kuwa unavyotaka wewe. Kwamba mimi nataka uwe hivi, kwa sababu kama ni mtu mzima anaweza kumfundisha kaelewa. Unajua mimi na furaha yangu ni kufanyia hiki na hiki na hiki, furaha yangu ni kuona kwa maana unaweza kumtengeneza na kako la kwa kufanyia vile na zaidi ya pale baada ya kumwelekeza unachokitaka. Kwa mwanamke sio kwamba utafuta mwanamke ambaye ni perfect, utasumbuka sana miaka yote.
Yeah, of course.
Tafuta mwanamke yeyote ambaye unaona kwamba hapa kidogo ana sifa sifa ambazo unazitaka, mjazie nyama nyama zingine, mwelekeze, atakupenda.
Tuhangaika. Sasa kwamba mbona unakula sana kuliko mwenzio? Kwa sababu kwamba yani mzee, wewe mtu wa vurugu tu, huwezi kukaa ukatulia. Naona kiti kinakuwasha, unabinuka binuka.
DC.
Sasa kwamba uliyemwandikia hapo ndio wote tunamtamani. Lakini sasa kumpata ni kazi. Kwa sababu kwamba tupo wa hivyo, sema ndo vijana wa siku hizi wanataka walevi.
Kama wanawake wa hivyo wapo. Sasa vijana wenyewe siku hizi wanapenda watu wa kulu.
Walevi. Inabidi na sisi tuko nani ya wanawake, inabidi sasa mkawasake ba vijana.
Vijana wa hivyo.
Sasa kwamba mie nilikuwa nataka kujua tu huyo mke wako ana muda wa kufanya ibada, na kama anao na wewe ni Muislamu, mbona muda wote amebandika nywele kichwani? Au dini yake inamruhusu? Au ndiyo kuabudu kwenyewe huko? I'm so sorry brother, nakukubali sana, ila kuna vitu sivipendi.
Okay.
Kwa sababu kwamba tunaambiwa hatujui kuenjoy maisha, ila da, wacha tutafute pesa zetu tuenjoy nazo, ila kubebwa na rika za kina babangu zae. Ila kubebwa na rika za kina babangu zae. Good night to us. Sijui na maana gani huyu. Mwingine anasema kwamba huna hela, huna hela, huna hela tu kaka. Kwani unafikiri club au guest au disco unaenda tu bila hela? Wewe tulia tu na huyo wa bure. Anasema kwamba acha wenye pesa tuwe raha.
Kula maisha.